Taita mtakuwa mnaiombea kwa kila wakati, maanake tumepata watu ambao watatuletea maendeleo, lakini wako at risk. Kwa hivyo tutaomba kwa bidii, tutaomba kwa bidii kwa ajili ya zile timu ambazo zilishinda. Wataita tumezoea mambo madogo dogo, ukishindwa unaenda kwa uchawi. Mbona Manchester na akina Man U hawaendanangi kwa uchawi? Unasikia tu watu wakipiga story Kenya nzima, ah, huyu ako Man U ndo unamwona amekasirika. Hata siku nyingine mwingine alishindwa kuniuzia ati kwa sababu nimenunulia Manchester. Mpaka nikacheka, nikasema sasa hivi nimeshindwa kuuzia, hakuna Man U basi aniuzie. Akasema mpaka niingie Manchester. Na hivyo tuko sokoni, yani hivyo ndo mpira unakaa. Mpaka ilibidi niende hiyo pressure iondoke ndio niuziwe, ndio nirudi. Lakini hii mambo ya uchawi nini nini kurogana inatuletea kazi nyingi za maombi. Kwa hivyo tutaombea wale walioshinda kwa sababu najua maendeleo yameingia Taita. That's what I know. Haya mambo madogo madogo yameisha. Hii kaunti kitambo miaka 5 iishi, I tell you mtaona. Mtaona vile Bwana ametutendea. Kwa hivyo si kusaidiwa mtu binafsi, hii Taita yote itaenda mbele. Sasa inategemea maombi yako. Usije kusema Bishop alisema kama umeniachia maombi niombe peke yangu nitaweza. Uombe wewe, uombe wewe, mimi niombe hivyo. Ndio maendeleo yetu yaingie, ndio hawa watu wapate nguvu ya kuingiza yale. Maanake mtu kijana anaambiwa anasema mimi nataka kusaidia mwananchi. Sina kitu cha kukupa lakini nataka nisaidie nani? Mwananchi. Mwananchi ni nani? Angalia resources zetu ziko za kutusaidia. Ndio mwananchi hizo anahitaji. Mtu kama mimi nikute maisha yangu yamebadilika. Haleluya.
Amen.
Pengine anionyeshe kazi ile nitafanya, si nitaifanya kwa bidii na kupatikana kanisani naifanya kwa bidii. Kanisa linaisha. Nafanya kazi kwa bidii, nanunua kiwanja, nafanya kazi kwa bidii tena. Kwa nini msifurahi?